Mimi ni brand ambassador pia wa Baby Shop na watoto wangu Nila na Tifa. Ndio maana we decided to have this here. Ndio maana tuko hapa Baby Shop Mlimani. So nawashukuru sana Baby Shop to give us a chance kuwa hapa na kufanya kazi zetu za Softcare. Na vile mnajua mimi ni brand ambassador tena wa Softcare diapers. So that's why tumeingia hapa tugawe kidogo pads, tugawe Pampers kwa wamama, yani tugawe whatever Care is manufacturing. Nawashukuru sana sana. Thank you so much for coming here kunipokea, and I hope we can keep the spirit and the relationship. Asanteni.
Karibu sana, nakupenda.
Hamna private questions. Unfortunately, it's gonna be work related. Kabisa Softcare. Hamna private questions.
Work related, lipo swali.
Mbagala was such an experience. Unajua mimi nimetokea kwa background where I've been very privileged. Nikizaaga nazaa kwenye private international hospital. Sasa vile nimefika pale, yani nimeumia kidogo. The situation wa mama wengine wamekaa chini, wengine yani wamelala kabisa chini. Situation pale, yani naomba watajiri wote wa Tanzania, if you can do something about that hospital. Mimi naongea kama mzazi, sitaki kuzaa mtoto wangu alafu najikuta kwenye situation yenye nimeona wamama wamekaa pale. It's not good. Sasa naomba tuungane mkono and we do something about that. It wasn't good. Inaonekana hata vitanda vyenyewe havitoshi.
Felix
Yani it was very, very sad. I don't want to be, it was really sad.
Felix.
That's a little bit too Swahili.
Okay, if you get a chance maybe to have a chance to work with the Ministry of Health,
Yeah. If I get a chance to work with the Ministry of Health in Tanzania, I think I would start campaigns where we would say donate for a hospital or a better place for labor ward. Tunaanzisha kampeni yani donate. Hapo ndio tunaomba wananchi, if you can, hata ukidonate 1,000, hata 500, unajua hizo pesa wananchi wa Tanzania ni wengi, they are more than 50 million. So kila mtu akitoa hata 100, do you know how much money that is? It definitely improves the situation. So that is how I would work with the Ministry of Health in Tanzania.